Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwa niaba ya mawaziri wote pamoja na pacha wako, viongozi wote wa meza kuu, na nitambue viongozi wote na wananchi tulioko humu kwa kadri tulivyotambulishwa. Mheshimiwa Rais, zoezi la leo upande wa Wizara ya Fedha, mtendaji mkuu wa NBS ametoa taarifa na sisi tunakushukuru sana kwa kuwa tayari kuja kutuzindulia taarifa hizo muhimu, kama ambavyo na Mheshimiwa Balozi wa Marekani amesisitiza. Mimi katika salamu zangu, Mheshimiwa Rais, kama shahidi ambaye anashuhudia fedha zinazotoka kwa ajili ya shughuli hizi za maendeleo, niseme tu machache. Moja, Mheshimiwa Rais, kazi unazozifanya zinaiheshimisha Tanzania. Amesema na mwenyekiti wa kamati katoa taarifa jinsi ambavyo hata mataifa mengine mbalimbali wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuja kupata huduma za afya hapa Tanzania. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, kazi unazozifanya zinakiheshimisha Chama cha Mapinduzi, wewe ukiwa mwenyekiti wa chama hicho, na zinakitofautisha Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Na la tatu, Mheshimiwa Rais, kazi unazozifanya zinatambulisha utu wa mwanamke na utu wa mtoto. Tutaona kwenye takwimu jinsi kazi kubwa ambazo umezifanya. Katika muda mfupi umefanya maendeleo jumuishi, kwamba si tu leo unavyotoa magari, sisi tulioko kwenye sekta ya fedha huku tunaziona kazi zako, kwamba magari peke yake yasingetosha. Mheshimiwa Rais, ukaongeza bajeti ya TARURA kutoka takriban bilioni 200 mpaka zaidi ya trilioni 1.3 ili mgonjwa anapotokea kwenye kijiji chochote aweze kufuatwa na gari majira yote. Kwa umetoa magari lakini umetengeneza barabara zinazounganisha vijiji vyote. Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, umepunguza mwendo. Ungeweza kuacha tu kwamba umeshapeleka magari yanayokwenda mwendo mrefu, lakini katika kipindi kidogo ulichokaa umejenga vituo tarafa zote, tarafa zote, tarafa zote za nchi hii. Umeweka vituo vya afya na kila kata za kimkakati kama waziri mwenye sekta atakavyosema. Na Mheshimiwa Rais, si hiyo tu, afya inaenda sambamba na sekta zingine muhimu. Umeongeza fedha kwenye upande wa elimu ngazi zote, ili Watanzania waweze kuelimika, na wakishaelimika watajali masuala ya afya kama tulivyoelezewa hapa, kuondokana na mila potofu kama tulivyoelezewa na kikundi chetu cha sanaa. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Rais, umehakikisha pia maji yanapatikana. Umeongeza bajeti ya maji kuliko kipindi chochote kile, ili maji yaweze kusaidia kwenda sambamba na huduma hizo za afya. Sasa kwa kuwa walisema aje wa maokoto ili aweze kutoa ushahidi, kimoja tu mimi nilichotaka kusema, Mheshimiwa Rais, wale wanaofifisha kazi yako watasema ni kodi zetu, lakini Mheshimiwa Rais, kodi zilikuwepo tangu enzi ya kodi ya kichwa, zikaja kodi ya mbwa, kodi ya baiskeli, kodi ya kila kitu zilikuwepo. Itoshe tu kwamba maelekezo yako ya kusema fedha ziende kutekeleza miradi ya maendeleo ndio matokeo yake haya tunayoyaona katika sekta hizi mbalimbali. Na wengine wanaosema fedha zinaibiwa, mimi swali langu limekuwa jepesi tu. Kama fedha zinaweza zikaibiwa, lakini bado ukapeleka MRA kote kama ambavyo waziri wa sekta atasema, ukatengeneza vituo vya afya tarafa zote vya kisasa ambavyo vinapatikana kwenye nchi zilizoendelea, ukanunua magari mengi, watapata dabo dabo kwa mpigo. Je, wakati haziibiwi, kwa sababu wewe ni rais wa sita, wakati haziibiwi zilikuwa zinaenda wapi? Kwa sababu hivi ni vitu vinaonekana na vimenunuliwa kwa fedha. Kwa hiyo katika salamu zangu Mheshimiwa Rais, itoshe tu kukupongeza, na kwa kweli sisi hata tusiposema kazi hizi unazozifanya Zitajieleza na Watanzania wanaziona, na tunakutakia kila laheri. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunipa fursa hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.